Babu, unajua mimi nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Na hali ya mama kikweli mwenyewe naijua jinsi ilivyo. Mimi sielewi wewe mwenyewe umefikia wapi kuhusu kumpigia labda hata simu mzee. Baba naye afahamu hali ya mama jinsi inavyoendelea.
Mjukuu wangu, kwani unasema maneno hayo? Ikiwa ugonjwa mama yenu baba yake si ndio mimi?
Ndio.
Sasa shaka liko wapi hapo?
Ndio babu, lakini kumbuka ni baba yetu.
Hakuna shaka. Na kuhusu huyo baba yako au huyo baba yenu, mimi nitajua wapi pa kumpata. Nitajua mimi pa kumpata. Lakini nyinyi sio la kulifuatilia hilo, hapana. Kazembe. Ha? Kazembe. Toka utoto mko hapa mpaka hivi. Mnazuika?
Hamna.
Hamkui?
Tunakuwa.
Sasa tabu iko wapi hapa?
Hamna.
Basi halina mashaka hilo. Ondoeni mashaka. Toa mashaka kabisa Kazembe. Au una lingine?
Hapana babu.
Basi kuhusu masuala ya babako, haya niachie mimi. Mimi ndio mwenye mtoto huyu, mama yenu anayeumwa. Uchungu wa mwana na ujua mzazi. Mimi na mwenyewe pamoja na hali yangu inaenda na fufumba na hali yangu mbaya hii. Nitamwachia nani? Ila halina mashaka Kazembe. Ha? Kazembe. Acha hayo bwana. Acha mawazo hayo. Hey, Kazembe.
Sasa mama, unafikiria lini mpaka lini mama? Hivi unafikiri tutakudumia sisi mpaka lini peke yetu? Mama tuambie basi tunaanzia wapi tunaishia wapi mama?
Mama, nakuuliza mama yangu, pate kutujibu mama. Ili tuweze jinsi gani ya kusaidia. Baba yuko wapi? Baba yuko wapi mama? Eh?
Mbona mnaongea sana? Mmechoka kuniuguza?
Hapana, usiseme hivyo mamangu.
Lakini mama, hata baba yetu pia ana haki ya kujua kama unaumwa na hali yako anapaswa kuifahamu. Mama, tuambie basi baba yuko wapi ili tumfuate aje unaye kuona hali yako jinsi ilivyo mama. Lakini mama ukisema tu
Hebu tuambie tujue jinsi gani tutakusaidia mamangu. Eh?
Ananisaidia mimi Mungu, sio watu.
Mungu wangu. Mama.
Mama, lakini kidogo afadhali.
Aliye mama ndugu yangu mbaya. Hebu tumsaidiaje mama jamani? Muone mama hali yake. Mama anaumwa mdogo wangu jamani. Baba yuko wapi?
Sijui tutafanyaje sasa leo.
Hata sijui mdogo wangu tutafanya nini. Mimi Hata sijui pa kuanzia pa kumalizia, mimi sijui. Mimi sijui jamani.
Mama, mbona niende shamba mara moja. Sawa mama.
Hilo sio kurudi. Nafikiri unaona hali ya mama alivyokuwa mbaya.
Mama, mimi naenda shamba.
Odi, odi, odi. Odi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Babu.
Oh, mjukuu wangu.
Karibu.
Asante. Hey, mbona mama yuko juani?
Alikuwa anaota jua ili apate nguvu babu.
Ah, utajua jua kali lote ili mjukuu wangu. Hata ugonjwa si utazidi kweli? Hebu mtole mkeka kwanza akae hapa kivulini. Ha. Mjukuu wangu lo. Wewe jua kabisa ili la kuanikia ugali unamweka mgonjwa juani kweli mjukuu wangu wewe? Ah, wewe una udogo gani lakini mkubwa wewe mama. Eh? Mjukuu wangu.
Babu shaanza.
Ah, muinue hapo mama. Pole sana mama eh. Jamani. Jamani. Ah, mweke kidogo kidogo hapo chini. Mweke taratibu. Ah. Wewe unafikiri ningekuwa na nguvu mimi ningekuachia wewe? Ui, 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 ui. Oh.
Lakini mbona tukimbie?
Mama. Haya mama. Unajisikiaje, unaendeleaje na hali yako wewe?
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Hujambo wakati nimekukuta juani pale unaotajua kweli? Eh? Jua hili la kuanikia ugali lakini wewe pale ulikuwa juani pale. Hujambo kweli wewe? Wewe unaumwa. Unaumwa mama wewe. Macho yanaangalia kagonjwa ndo haya. Macho ya uzee haya yanaona mbali mwanangu. Unaumwa wewe. Eh? Sasa mama, mimi nimekuja na wazo moja.
Wazo gani?
Hapa jirani hapa pana mganga wa jadi. Unaonaje nikupeleke kwa mganga jadi mwanangu? Mbona umenyamaza? Nikupeleke kwa mganga jadi mwanangu. Mgonjwa anaugua na dawa. Sasa ukae tu hivi vitu kuangalia macho mwanangu kweli?
Mimi roho yangu haitaki kabisa mganga.
Kwa nini haitaki? Kwani mganga jadi hafai?
Sio kama hafai. Anafaa kwa wengine nafikiri, sio kwangu.
Tunaweza tukadhania kwamba ugonjwa huu unaweza ukaponea na jani la mtope tope. Lakini kumbe una matatizo makubwa sana, hairuhusi na majani hayo. Twende kwa mganga mwanangu, yule anamuona mbali kabisa yule. Anaweza kukusaidia mama. Mgonjwa anaugua na dawa. Mama.
Sikiliza baba. Hapa kwetu kuna miti hapa. Mimi nitachuma, nitachemsha, nitakunywa, nitapona tu.
Miti hiyo unaiamini vipi? Si hatuna tunachokijua, lakini wale wenzetu wanaona mbali. Inawezekana wewe unafikiria kwamba ugonjwa huu unafaa kwa mti huu, kumbe sio mwanangu. Kupeleke kwa mganga mama. Pamoja na uzee wangu nilionao, lakini hivi na mimi sina uchungu na mtoto kweli.
Baba, mimi mganga wangu Mungu. Mungu si anajua kama naumwa.
Anaona.
Na hiyo miti si ndio yeye kaiumba?
Kayumba yeye ndio.
Basi kwa vile anajua kama mimi naumwa, kwa hiyo hiyo miti aliyotengeneza yeye, aliyoumba yeye, mimi itaniponyesha kwa sababu yeye ndo mganga wangu.
Haya, mimi nimekuja na wazo hili mwanangu. Na kwa kuwa unaona wazo lenyewe halina maana, basi mwanangu, mimi tena sina njia yote, manake wewe sio mbuzi, binadamu. Ungekuwa mbuzi tungekufunga kamba. Sasa wewe tukufunge kamba naye binadamu.
Baba, sio kama wazo lako la kipuuzi. Mimi nashukuru kwa sababu unanijali. Na ndio maana ukaja kuniona. Ila baba usijali, mimi nitapona.
Haya. Mioyo,
Be baba.
umemsikia mamako?
Nimemsikia.
Manake wewe ndo mzee mwenzangu tena, wewe ndo mzee mwenzangu hivyo.
Anaweza kajisahau hapo tu, nimemuelewa amekaa mpaka
Eti
Hapa babu alikuja. Akamshauri aende kwa mganga, lakini mama akakataa kata kata. Yaani hataki hata kusikia unavyoona. Mimi nimemshauri nimeshindwa.
kumbe mzee alikuja.
Alikuja hapa akamwambia si uende kwa mganga wapi huko, kakataa mama. Usitoshana kitu anachotumia, dawa zenyewe anazotumia ndio hizo hizo, hamna hata moja inamfaa mpaka leo unavyomuona.
Lakini rafiki yangu mama Mioyo, kwa nini unakataa ushauri kama huo? Mzee kumbe kaja akakushauri hivyo, bado unazidi kukataa. Wewe huoni hali yako jinsi unavyoiona? Ni muda mrefu sasa. Unazidi tu kuumwa kuumwa, hujui unaumwa nini. Wewe hujui kwamba ukienda kule utajua unachoumwa. Lakini bado unakataa rafiki yangu, vipi?
Jamani, mimi naendelea vizuri.
Mimi ndo ninayejitambua na mimi ndo ninayeumwa jamani. Hali yangu ninayoona sasa hivi na utofauti mkubwa sana na siku zilizopita. Kwa hiyo mimi nitapona.
Rafiki yangu Mama Mioyo, hata mitume pia walitumia madawa haya haya. Leo unakataa kwamba unaye mganga ni Mungu, sawa, lakini ninachokuomba mimi, fuata kwanza ushauri wa mzee. Yule ni mtu mzima, ameona mbali. Kwa nini nikakwambia hivi? Huwezi kujua. Kwa nini usifuate ushauri wake? Hata mimi pia nilikuwa naonelea ufuate ushauri huo, dadangu, mpenzi wangu, rafiki yangu. Kwa nini unakataa?
Nashukuru sana kwa kuja kuniangalia.
Lakini ushauri wangu mimi ulikuwa ndio huo, kwamba ufuate ushauri wa mzee. Yule ni mtu mzima, hujui kwamba wewe yule ameona nini mpaka kukwambia hivyo. Mimi ngoja niwaone wanangu wanavyoniona.
Wasalimie.
Haya.
Karibu.
Haya. Haya rafiki yangu, mimi naenda, lakini nakuomba ufuate ushauri wa mzee.
Karibu.
Mioyo, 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 nisikilize.
Lakini mama, uko mbishi.
Hivi kwa nini unakuwa mnafiki wewe? Kwa nini unakuwa mbabaikaji? Kwa nini unakuwa mbea hivi? Kwa hiyo unataka kuniambia kila atakayekuja hapa mimi kuniulizia taarifa zangu za ugonjwa utakuwa unamtangazia tu? Sikupenda tabia yako. Yaani sijakupenda kiukweli.
Basi mamangu, naomba nisamehe. Mama nisamehe. Naomba nisamehe, mimi nijua hujui kuongea, huwezi yani, huwezi tu kuongea, ndio maana mimi nikamwambia. Naomba nisamehe.
Lakini babu, mimi nimekuita kwa sababu ya mama. Mama hali yake mbaya. Babu, mama anateseka.
Namuona.
Sasa nimekuita kwa sababu tayari ushaongea na mama kuhusu kwenda kwa mganga. Sasa mimi nimeona nikuite babu ili tuje tuzungumzie swala hilo. Kwa sababu mimi mama nishaongea naye, mama amekubali. Kwa mama nikuite wewe tujue tunafanyaje babu.
Sawa, nimekusikia. Lakini mgonjwa mwenyewe yupo. Eti mama. Mama, maneno anayesema mwanao umeyasikia?
Ndio baba.
Sahihi?
Kweli. Wewe ni baba yangu. Sina budi kukusikiliza na kufuatisha kile ambacho unasema.
Sawa sawa.
Ukizingatia wewe ni mtu mzima sana, umeona mambo mengi. Kwa hiyo baba, nimekubali.
Umekubali? Sawa sawa. Kazembe,
Ndio babu.
mimi nilikuja mara ya kwanza ongea na mamako, nililigusia hilo la mganga kama alivyokuambia, kwa sababu mimi nina muono wa mbali. Niliona kwamba hawa waganga wa jadi wao wakikupekua hata kama kitu kimejificha katika mwili wako, basi wanaona. Afadhali ugonjwa kama huu, nilishaona kabisa huyu tumpeleke kwa waganga wa jadi. Babu, waganga wa jadi, hata mimi nikifa usiache. Ndio tulikotoka, mababu kwa mababu tumetokea huko. Pamoja na haya mambo yenu ya kizungu, tunatumia kizungu ya hospitali sijui wapi. Sawa, watu yafuate, lakini usiache kwenye jadi. Mababu kwa mababu, sisi bwana tumekulia miti, usiache. Sasa mgonjwa wako kakubali, hata mimi nimefurahi sasa, matumaini yapo. Nachoomba kitu kimoja, saizi hivi jua tena la utosi, hivyo tumchukue mgonjwa tumpeleke kwa mganga, jua kama hili kweli. Leo tulale, kesho asubuhi, tukichelewa jioni jioni. Kwa hiyo mama tumpeleke kwa mganga. Mimi naamini akifika huko tu basi atamwangalia na atajua matatizo yake yote, na akipata madawa huyu atapona mamako. Hauna nyongeza?
Babu, mimi sina la kusema.
Leo umeshaamua hivyo, basi mimi nakuachia wewe tu. Kama hiyo kesho asubuhi ama jioni tumpeleke mama. Mama anateseka baba.
Namuona.
Anateseka mama.
Namuona. Uchungu wa mtoto anaujua uzazi. Mimi mzazi ndo najua uchungu wa mtoto wangu. Namuona. Ah, na wewe Miayo unasemaje?
Mimi sina la kusema. Zaidi nashukuru Mungu mimi mama nakubali kwenda kwa mganga. Kwa hilo tuko pamoja baba.
Sawa sawa kabisa.
Nimefurahi sana.
Umekuwa siku hizi. Eh? Umekuwa sasa. Sawa sawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haya. Hebu nielezeni shida yenu nini ni haraka haraka.
Sawa sawa bwana. Mimi bwana nimekuja hapa kwako.
Ewa.
Huyu ni mtoto wangu.
Ewa.
Na hawa wawili hawa ni wajukuu zangu.
Ewa.
Sasa huyu mama anaumwa.
Ewa.
Anaumwa muda tu. Sasa mimi jicho langu limekuangalia wewe.
Ewa.
Nikaona niende kwa ndugu yangu Alinoge akaniangalilie habari za mgonjwa wangu.
Daraboko. Haya. Yuko wapi babu?
Huyu mama.
Haya. Huyu baba. Haya, kamati baba. Kachia. Kachia pole pole. Daraboko. Uliujuaje uchawi kama si wewe mchawi? Uliujuaje uchawi kama si wewe? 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 Haya, uliujuaje uchawi kama si wewe? Kama si wewe uchawi kama si wewe uchawi kama si wewe, kama si wewe, haya, kama si wewe uchawi. Daraboko. Haya. Nisikilizeni kwa makini. Haya, Naraboko. Haya. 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 Kule naone sioni chochote. Haya. Naangalia lakini naone sioni chochote. Naraboko. Hebu kamate mama. Kamate kwa nguvu. Achie. Daraboko. Aya. Daraboko. Sikilize bwana. Mimi nakwambia ukweli kwamba mama naangalia lakini sioni tatizo. Ila mama naumwe kweli kweli.
Nimekuelewa.
Hey.
Sasa bwana unatusaidiaje? Maana sisi mimi hivyo nakutegemea wewe bwana.
Aya. Sasa mimi nikusaidie nini kwani sioni tatizo? Mimi sina cha kusaidia isipokuwa nakwambia kwamba nimejaribu kuangalia lakini naone mama anaumwa kweli kweli. Inaonekana kabisa kwamba ana tatizo. Ana tatizo. Daraboko. Ah. Sikilize, mimi nitakachokifanya. Namuona na wivi kabisa baba, naumwe huyu. Umemuona na wivi? Mimi nitakachokifanya, nitakupa dawa kidogo ya kukusaidia tu, lakini sio dawa ya kutibu tatizo. Siwezi kukuogopea msisi wa msisini. Kwa hiyo mimi nitatoa dawa kidogo ya kushikiza shikiza, lakini mama huyu hana tatizo, ila naumwe kweli kweli. Sawa? Sawa sawa.
Sawa nakusikia.
Wale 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 wanakuja, wale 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 wanakuja, wale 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 wanakuja, wale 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 wanakuja, wale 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 wanakuja, wale.
Wanakuja wale, kuja wale, kuja wale,
Kamate mama dawa hii. Wale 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 wanakuja.
kuja wale.
Baba nisikilize. Hii dawa utakwenda kuweka kwenye mchango wako. Sawa? Utakuwa na rarie mchangoni, sawa? Kila siku kilala usisahau kuiweka hii dawa mchangoni, sawa? Wale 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 Wanakuja wale wanakuja wale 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 wanakuja wale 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 wanakuja. Mnaweza kwenda, mnaweza kwenda, mnaweza kwenda. Wale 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 wanakuja wale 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 wanakuja. Oh, wale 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 wanakuja wale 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 wanakuja wale. Kidogo kidogo mama, pole chapone mama, wale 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 wanakuja wale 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 wanakuja wale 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 wanakuja.
Haya, ya Mungu mengi. Tumwachie Mungu. Tu dunia hii.
Mama unalia nini mama? Niambie mama. Mama niambie mama. Mama.
Yewe. Vipi?
Mwenyewe sijui mama, namuuliza hata kuniambia analia nini mama.
Mama. Mama kuna nini jamani? Eh? Eti mama, kuna nini basi? Mimi kimetokea nini?
Sasa mimi sijui.
Eh?
Namshangaa analia nini mama, mimi namuuliza hataki kuniambia.
Mama. Sasa mama ukiwa ukilia mimi nitaelewa nini?
Kuna kitu kinanisumbua kwa muda mrefu sana.
Eti mama, sikia nikwambie kitu moja mama, usilie basi, usilie mama. Niambie kitu gani ambacho kinakusumbua sio nao, ili tujue tunaanzia wapi mama. Sasa ukiwa unalia, kumbuka mama unaumwa. Umesema wewe unaumwa mamangu, wewe unaumwa. Niambie kitu gani kinachokusumbua ili sisi nao tujue tunaanzia wapi.
Najisikia vibaya kukiacha kwa muda mrefu.
Mama. Ah. Usilie basi, wewe unaumwa mamangu, usilie. Eti mama. Mama, usilie mama. Hiki kinachokusumbua si wanao tuambie ili tujue. Sema mama tulikuta kuhusu baba ukutuambia chochote. Sasa leo sasa kitu kinakusumbua, tuambie si wanao sisi tujue tunaanzia wapi. Eh?
Mama unalia nini mamangu? Mbona tukuelewi mama? Tuambie basi mama, jamani.
Nasikia kwa leo siwezi kuzungumza lolote. Tuombe uzima ili kesho tufike.
Ndio.
Nitawaeleza kesho.
Usilie mama basi. Kama watu ambia usilie. Umesikia mama? Usilie basi.
Naomba mwende nibaki mwenyewe.
Ah, mama mimi siondoke
Amka mamangu. Mama. Mama. Mama amka. Kazembe! Mama. Kazembe! We Kazembe!
Nini mimi wewe?
Njoo muone mama Kazembe. Njoo muone mama jamani. Mama amka. We mama we.
Odi.
Ingia.
Vipi?
Mama kila nikiamsha hataki kuamka mimi.
Mama. Mama, kwa nini tena jamani mama? Mama. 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 Mama.
Kazembe mama, mwamshe labda wewe atakusikia.
Mama.
Mama. Ah! Mama. Kazembe haiwezekani. Mamangu hawezi kufa. Mama. Mama hawezi kufa mamangu amka. Mama amka mamangu mama. Mama hawezi kufa mama na tuko hapa. Mama amka. Mama amka nao jamani tunakuita. Mama. Mamangu mimi. Mama. Mamangu hajafa. Mama hajafa Kazembe. Mama. Mama tamka. Mama.
Mama umetuachana nani mama? Mama umetuachana nani mama? Mama tutaishi vipi sisi mama? Mama amka mama. Amka mama. Mama amka. Amka mama. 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 Eh? Mama sinakuita mimi mama. Mama. Mama, mimi Kazembe nakuita mama. Mama nakuita. Mama. Nisikilize kidogo tu, kidogo nisikilize. Amka kidogo tu mama, kidogo tu amka. Amka basi. Amka, amka mamangu. Amka mamangu, amka. Mama. Mama. Mama amka.
Mama, mama, mama. Mama tunakuita sisi.
Mama umetuachana nani mama? Mama. Mama. Mama.
Kazembe.
Babu. Karibu.
Haya sana.
Babu.
Oh.
Shikamoo.
Ngoja nipumzike kwanza, mbona una haraka haraka wewe? Ah. Oh, ui.
Ah.
Babu.
Haya. Vipi bwana?
Ah, mwili ndio umepata joto ndio na hivyo napumzika hapa.
Maana nimesikia huko kaona ngoja nikamuone yule bwana. Au mna mawazo nyie wajukuu zangu? Mna mawazo nyie? Kazembe. Maji yakishamwagika tena hayazoleki mjukuu wangu. Yalopita si ndwele, sasa tugange ajayo babu. Sisi sote tutakufa, hakuchula mama yenu kufa. Ana sote zetu tutakufa. Wajukuu zangu. Hivi mkika mnakuwa wanyonge, mkika mnakuwa wanyonge. Mtakuja kuzoa mahoma si yenu. Wajukuu zangu. Lo. Mpe hiyo dawa.
Yenye muga dawa huyu.
Atakunywa mazalimie nipo, atakunywa tu. Hajikaze hivyo hivyo, jikaze we mwanamume bwana, jikaze.
Pole.
Haya, mpokee kwanza pumzike. Mpokee apumzike. Pole sana mjukuu wangu.
Hamna, kawaida tu babu, kawaida tu.
Mimi tena nilivyosikia nikaona he, wenzangu vipi? Baada ya kumwaga mchele tena nataka mwage na hizi pumba.
Vipi hali zako?
Mimi hali zangu hivyo hivyo zinaendelea vizuri kidogo kidogo. Mimi ugonjwa wangu kufufumba kiuno tu. Nimeishia tena. Lakini hili goma mimi naling'oa.
Babu shaanza.
Mimi nipe miela tu hapa.
Au utazipata. Naona sasa unajisikia kidogo nafuu. Kazembe bwana. Ukiniona mimi tu nataka utani utani utani.
Nyinyi mnaonaje ya maisha jamani? Unajua ananishinda. Mimi naona bora twendeni tu mjini tukatafute maisha.
Yaani Saki siku zote hadi tunafahamiana. Yaani hakuna siku ambayo uliongea kitu cha maana kama leo.
Hebu acha mambo yako bwana. Wewe unataka kuniambia mimi toka nizaliwe sijawahi kuongea kitu cha maana ndo leo nimeongea?
Hamna, tulikuwa tunakaa hapa tunazungumza mambo ya mademu, tunazungumza mambo ya kijinga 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 kijinga. Eh? Lakini leo, baba leo umeongea la maana. Kazembe. Kazembe. Eh? Kwani mwenzetu hapo na sisi au?
Hapana, sikiliza.
Umemsikia alivyoongea Saki?
Sikia. Si tabia yako kuja hapa kila saa unyonge unyonge tu kama kifaranga cha kuku kimekosa mama, sisi hatutaki. Hapa akili ambayo hapa tumekaa, tumefikiria, tumepanga, hapa tunajadili tukwenda kuvamia mjini tukutafuta maisha.
Saki. Saki. Mbona mnatafuta matatizo nyinyi? Eh? Hivyo nyinyi mjini mtafikia wapi? Nyinyi mtafikia kwa nani nyinyi Saki? Meja. Wa ndugu mjini wewe?
Ndugu tutajua huko huko tunakokwenda.
Saki. Wa ndugu mjini wewe? Kumbuka mnatafuta matatizo nyinyi. Saki, mnatafuta matatizo.
Sisi watoto wa kiume popote kambi Kazembe.
Kwanza mimi tabia yake kwanza ndugu yako masuala ya kuja hapa kijiweni ni kuja kukaa kinyonge nyonge nyoli nyonge, yani kama mtu ambaye kifaranga yani kama kifaranga cha kuku unajua kimekosa kunyonya kwa mama yake bwana. We kama mamako kafariki kashafariki, unatakiwa mtoto wa kiume ugangamale, ufikirie maisha. Utasaidia vipi familia yako? Babu yako mwenyewe yule pale ukimpuliza anaenda na upepo. Shughuli yako.
Tena wewe ndio ilibidi ufanye mkazo kwa sababu wazazi wako wote ushapeleka chini na babu yako ndo yule anajisemega mwenyewe kwamba naimalizia dunia. Eh? Wewe ilibidi ndio ufanye mkazo baadaye uje kumsaidia babu yako. Lakini da Kazembe wewe.
Sasa mimi nimeelewa rafiki zangu. Acha mimi niende basi.
Wewe nenda.
Nenda.
Lakini msichukie rafiki yangu.
Atuchukie wala nini?
Ndugu yako mambo yake nyonge nyonge kweli. Nenda bwana.
Basi ngoja mimi nikashauriane na dada.
Yaani mambo ya nani ya wanaume yameongeleka maskani, uenda kumwambia dadako huko nyumbani.
Lakini mimi siwezi kuondoka bila yeye. Lazima niondoke naye, kwa lazima nikashauriane naye.
Bwana nenda basi, tumekuelewa, nenda.
Nenda.
Nenda mwache aende, nenda.
Ila msichukie.
Si hatuchukii, wewe nenda.
Unajua nini? Tangu tumalize msiba siku ile, sikupata kabisa muda wa kuja kwenu. Yaani hapa nilipo nimetoka kama kutoroka. Na mbona hivyo?
Hamna. Nashukuru Mungu msiba umeisha salama. Na maisha yanayo.
Pole, wahenga zembe ba.
Kazembe si kaelekea wapi, lakini ametoka muda si mrefu sana. Kaenda kuzura kuna naye utamweza.
Haya bwana, nimekuja kusalimia na hakika zangu nenda huko.
Karibu bwana, mimi nipo.
Haya, mimi nenda bondeni.
Haya. Amsalimie mama.
Mioyo. Mioyo.
Mungu sana.
Muda sasa hivi.
Niko namaliza kuingiza vyombo ndani.
Kaa mara moja.
Vipi?
Mioyo ndugu yangu, mimi kwa jambo la tuongee. Ndugu yangu mimi nimekuita.
Unasemaje?
Kwa jambo la tuliongee.
Nini?
Mimi nimekaa na rafiki zangu. Tumeona jua maisha magumu hapa kijijini.
Maisha magumu. Hapa kijijini.
Sasa tulikuwa tumekaa tumeona twende mjini kutafuta maisha.
Kazembe unasemaje?
Twende mjini kutafuta maisha.
Wewe mjini ukafanya nini? Kuna ndugu yako gani wewe mjini? Eh? Afu wewe uende mjini mimi uniache hapa na babu, sio?
Hapana Mioyo. Kama ina maana kuondoka mjini, tunatoka mimi na wewe wote kutafuta maisha mjini.
Na babu tunamwachia nani? Eh? Mimi mjini siendi. Kule hatuna ndugu yoyote kule, tunaenda kufanya nini sisi?
Kwani Mioyo, kwa sasa ya ndugu kule. Meja ya ndugu.
Nani Saki? Hey, kumbe Meja na Saki ndio alikushawishi kwenda kule? Wale machizi wale unasikiza? Uliomsikiza Saki wewe? Uongo, acha aende wenyewe. Wacha waende. Mimi nabaki na babu yangu, nendeni tu.
Hebu nisikize ndugu yangu. Ikiwa hafahamu sababu anategemea sisi. Sisi tuna nini? Sisi tuna nini?
Ndio tujitahidi tumsaidie yule mwana babu hali yake.
Tuungane sasa basi mimi na wewe tuna mjini tafuta maisha Mioyo. Wahenga wanasema mgaga na upo wale ni mkavu na mtembea bure, sisi sana mkaa bure. Mioyo ndugu yangu.
Itakuwa ngumu.
Tuungane mimi na wewe.
Wewe babu tutamwagaje sisi?
Sisi tunamwachia ujumbe tu. Liwalo na liwe.
Tunataka kumuua eh?
Mimi na tushirikiane ndugu yangu. Mimi na wewe tukishirikiana hakuna kinachoharibika.
Wewe una pesa kuliko.
Kuhusu pesa Mioyo. Wewe hiyo haikuhusu. Inataka wewe kubali tu au kukataa.
Haya.
Sasa ndio mambo. Hii ndio wao ulifanya hilo.
Alafu wewe.
Kwangu hapa mimi kuna jambo ambalo nataka niwaambie wazazi wangu.
Ni jambo gani?
Vizuri. Mama, mimi nimekaa, nimefikiria, nimeangalia, nimediscuss maisha hapa vijijini, kwa kweli mimi nimeshindwa. Ukweli ni kwamba mimi nataka niondoke, niende mjini nikatafute maisha.
Uende mjini ukafanye nini? Una akili timamu wewe? Mjini kwa nani? Mjini ukafanye nini? Mwanangu unalala vizuri, mwanangu unakula vizuri. Kinachokufanya utoke hapa uende mjini ni kitu gani? Eh? Mjini kuna hatari. Mjini nasikia unakokwenda wanarudi hivyo hivyo. Mtoto wa mzee Kaunda kaenda karudi hivyo hivyo. Wengine wanafia jela. Leo unataka kwenda mjini ukafanye nini babangu?
Mama, lakini simwache aende, kwani kuna tatizo gani?
Hapana.
Mama, labda mimi naomba nikuulize kitu kimoja.
Saki, hapana.
Wewe umeridhika na maisha hapa? Eh? Yaani kula hii mitembele mijani tunakula, wewe umeridhika maisha haya? Ah, mimi siwezi kuridhika maisha haya, maisha mabovu.
Kwa hiyo nakimbia matembele.
Ah, mimi sikimbii matembele ila mimi mama nataka nikatafute.
Mama, lakini kila mtu na bahati yake, mwache, inaweza kutokea bahati yake ipo huko. Sasa unamzuia nini?
Siwezi kumwacha aende mjini kwa sababu najua madhara ya mjini, jinsi ninavyokusikia. Mimi mjini sikujui. Sijakuwa hata siku moja.
Mama, mimi sikipendi kitu kimoja. Huwezi kunilinganisha mimi na wewe mtoto sio mzee Kalunde, sio mtoto wa nani, sio. Wewe mama, mimi unanijua mwanao. Nina nguvu, nina akili na nina kila sababu ya kuondoka hapa kwenda kutafuta maisha. Sasa huwezi kunilinganisha mimi na mtoto kama yule mimi.
Basi mwanangu, mimi nilikuwa nakuhofia wewe, ninachobaki mimi nakuombea Mungu kilichobakia, na kuombea Mungu ukinama uokote mwanangu. Sio kwamba labda nakataa nini, nakataa ile tabu ya kule mjini ninavyosikia na watu. Lakini kama mwanangu umeamua, umejiamulia, baba nenda, mimi niko radhi.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Nenda babangu.
Lakini naomba mama yangu uwe na moyo mmoja mama. Sio umeniruhusu moyo wako umejikunja.
Hapana, niko radhi mwanangu.
Nashukuru mama, kama kweli umeniruhusu kwa moyo wako mkunjufu. Wala hujajikunja wala sehemu.
Hapana, niko radhi.
Basi nashukuru mama, nashukuru.
Nenda ukafanikiwe. Ila mashaka yangu mimi ni haya, utaniacha mimi sina raha.
Odi. Odi.
Nani?
Meja.
Anakuja.
Bosi, unajua njia zenyewe, tupite boda kwa boda huko, tuzunguke.
Sawa. Sisi tupo tayari, tunasubiria kwa muda mrefu, tuna machelewa.
Tuondoke ndo mguu. Vipi, mbona kama unasuasua na wewe?
Mioyo. Mioyo. Tuondoke.
Nakuja.
Sikia. Wewe unatuletea hizo sasa, wewe aondoke aende wapi?
Saki. Kumbuka sisi tupo wawili tu. Sasa nikimwacha hapa nyumbani ataishi vipi Saki? Naomba niondoke naye Meja.
Saki, sikiliza. Si tumkunjulie, aondoke na udada yake. Lakini habari za kufuatana fatana, si kuvutana vutana, kubebana bebana bwana, hilo sisi alituhusu. Utajua mwenye na dada yako.
Sawa.
Sawa basi mwite tuondoke.
Mioyo. Fanya haraka sio ya mfuko wetu.
Kazembe. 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 We mioyo. Mtoto wako. Kazembe. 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 Miayo. Kazembe. Mtoto alisema mtoto wangu maskini. Hayo ameacha ile karatasi sijui na nini. Watu wa siku hizi bwana. No. Binti. Hebu njoo kwanza. Kaa chini. Haya, habari za nyumbani?
Salama baba.
Marahaba, hajambo wazazi wako?
Ah, jambo baba.
Mjukuu wangu, samahani. Mimi wakati naenda kuangalia jukuu zangu pale nimelikuta ile karatasi. Sasa kama unavyojua tena sisi wazee wa zamani kusoma shule imetupitia mbali. Hebu kwanza niangalie vizuri mjukuu wangu.
Haya baba.
Eh?
Habari babu. Samahani sana kwa haya tuliyofanya. Babu, najua utahuzunika sana kwa kile ambacho utakisikia katika barua hii. Kwanza naomba unisamehe. Najua tumeamua maamuzi mabaya bila kushirikisha. Babu, tuliamua kufanya hivi, tulijua tukifanya ambalo wewe unalitaka ungetukatalia. Babu, mimi na dada yangu tumeamua kwenda mjini kutafuta maisha. Nafikiri Mungu akitujalia huenda tukamwona baba yetu huko mjini. Babu, naomba uwe mpole na usihuzunike sana pindi utapoisikia barua hii. Babu, nimeandika barua hii kwa uchungu baada ya kuona maisha yetu hapa kijijini tena kuendelea. Babu, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe babu yangu. Babu, najua nimekuacha peke yako na nahuzunika sana. Sijui kama nitakukuta uko hai ama umekufa. Babu, ni mimi wako, mjukuu wako nipendaye, Kazembe.
Haya, asante.
Kwaheri.
Haya, asante, nenda salama eh.
Aya, sawa.
Lakini kweli inawezekana haya maneno haya. Mimi naona haya maneno labda kijana amenitania. Unajua tena vijana kama hawa wananiona mimi kama babu yao. Kwanza niende kwa yule jirani yangu pale. Inawezekana wapo kule kwa ulimwenzi wao kule. Mimi naona bora niende. No.
Safari gani kufuatana na wanawake hii bwana? Ah. Sasa kama huwezi surudi tu bwana. Ah. Kutia na mikosi tu safarini huko.
Bwana Msisiri, karibu sana.
Naam. Asante, asante.
Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Haya, asante. Bwana oh, nashukuru kukukuta.
Karibu mzazi wangu.
Mguu huu wako
Haya.
kuhusu wale wajukuu zangu.
Aha.
Nimepita pale nyumbani kwenda kuwatambua hali kama unavyojua.
Ndiyo, ndiyo.
Hawapo pale, na nyumba imefungwa. Hawapo. Nikaona hapa jirani yangu yule bibia.
Ndiyo.
Nenda nikamuulize labda wapo huko wanacheza.
Kwa kweli hapana. Hivyo wewe unavyoniona hivi ndo nimetoka tena asubuhi nenda zangu shamba. Na hawa wajukuu zako mimi sijawaona. Sijawaona tangu asubuhi kulivyokucha na mpaka sasa wananiona sijui wako wapi. Lakini mimi huyu mwanangu kaniaga nenda mjini. Au wameongozana wote? Ha?
Mimi bwana, ilinijia barua. Kuna binti mmoja akanisomea ile barua.
Haya.
Lakini sasa mimi niliona labda yule muongo, unajua vijana siku hizi na wadogo wadogo hao.
Kweli kweli.
Najua ananitania mibabu yao. Basi kama hivyo inawezekana.
Kama nilivyokuambia kwamba labda wameongozana huyu mwenzao kwenda zao mjini.
Watoto wa siku hizi jamani.
Kwa kweli ni wasumbufu mno.
Sasa bila kuaga
Si ndio hapo?
sijiwezi kutembea kwenye na fufumba kama mtoto mdogo.
Jamani. Pole sana kwa usumbufu Msisiri.
Haya, naona wewe asubuhi hii shamba tena.
Ndio kumekucha.
Haya, mimi mwenzio tena hivi tena atakulima siwezi.
Oh.
Na fufumba.
Pole sana. Umri tena. Umri umeenda ndugu yangu.
Haya, mimi natoka.
Haya Msisiri, karibu sana.
Haya.
Karibu ndugu yangu.
Haya, tunamalizia dunia hiyo.
Haya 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 haya. Haya haya.
Na kitu humu tena.
Hamna, hamna. Sio kwamba hamna kitu, hamna, hapana, hapana. Ndio dunia.
Kwa heri wewe.
Mimi naona hapa tukaeni tusubirini lori, tudandie tuondokeni. Au nyinyi mnaonaje jamani?
Sawa. Mimi naungana na Saki. Hii ni wazo zuri ambalo umelitoa.
Ndio mambo nakataa mimi haya. Tangu tumefika sisi tunahangaika tu tunazurura mjini hapa hadi tutafikia wapi tutalala hapa tunalala nje. Sasa tutalala nje mpaka lini?
Umesikia? Haujalazimishwa na wala hujafungwa kamba, sawa? Wewe kama unaona vipi, nenda tena kapande lori urudi kwenu. Sawa? Wewe mtoto wa kiume unakupa unajilegeza legeza kimakusudi namna hiyo bwana. Wewe vipi wewe?
Sio ajilegeza hapa nje hapa nje. Mimi mtajua na mimi mijibu hapa. Shauri lenu wenyewe.
Hivi wewe kwa nini unapenda kulalamika bwana?
Sio nalalamika Saki, sio nalalamika. Mimi nasema ukweli. Hapa tunateseka, rudini shamba. Bado endelea na kulima.
Yaani mtoto wa kiume ana mambo ya kike kike, huyu dada yako yenyewe kakaa kimya alalamiki uje kulalamika wewe. Mbona tufanye mambo ya makusudi bwana, eh?
Njaa niuma kweli rafiki yangu.
Mimi hapa nikisema nitaanza safari na wanawake, mara mwanamke mwanamke, mimi njaa ya nyuma kushinda tai.
Oya. Nenda makoko nirudi mtupu.
Bila hela.
Ndio hapo. Kama vipi nisubirini basi.
Sawa ndaga.
Mimi naenda kufanya mchakato.
Poa.
Sasa hizi
Mambo vipi?
shwari yani.
Umenistua kweli yani. Shoa lakini.
Haya, yo. Mimi naitwa Saki. Nimetoka kijijini ndani ndani huko Pombwe huko Ndondo Tawa ndani huko kabisa huko.
Ndoto mboa Pombwe wapi?
Huko Ndondo Tawa.
Ndio.
Sasa si tumekuja ndugu yangu hapa Dar es Salaam kuja kutafuta maisha. Yaani toka tufike hapa, yani kwa kweli tunapata tabu sana. Yaani tunahangaika tu, hatuna sehemu ya kulala. Umeona? Saa yoyote tu inapofikia tu sisi tunalala hapo hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wako, tusaidie.
Unahitaji msaada wangu mimi. Mbona mtihani mzito sana rafiki yangu. Upoe na nani kwanza?
Niko na wenzangu, tuko wenzangu watatu na mimi wanne. Nisaidie bro. Nisaidie.
Usijali, nitakusaidia rafiki yangu. Au sio?
Kama vipi twende ukawaone.
Lakini kazi za mjini ndo kama hivyo unaziona. Nitakusaidia, hii kazi ndo kama hizo unazoziona.
Yaani bro, yani usiwe na shida kabisa. Sisi tuko tayari yani, na kama utatuingiza huko yani tutafurahi sana.
Poa. Kama Wageni wenyewe.
Ndo hao ndugu yangu.
Mambo zenu. Shwari. Mshauri?
Da, bado brother.
Bado vijana kabisa.
Basi fanyeni mpango wa kula basi kama vipi. Mimi hapa kuna gari ya mwisho hapo namalizia hapo kwa shausha nini? Nikirudi na kushoto nakuza kwenye. Msosi hapo tu nyuma hapo hapo mkipita hapo nyuma tu. Msende mbao ni nao sio? Poa. Wageni nisubiri kidogo shukeni keki.
Haya.
Ila wageni karibuni, kama nilivyokuambieni hapa nipo nyumbani. Jisikieni huru, yani jisikieni kama mlipotoka. Ila tambueni hapa mimi nimepanga chumba hiki kimoja. Umeona? Ila mimi kwenye kichumba nitakuachieni, mimi nitaenda kuishi nyumbani kwa muda. Yaani hapa nitakuachieni chumba hiki kwa muda, mtapokuwa mpango wenu vizuri, itakavyo sawa nini, mtaondoka na nyinyi mtajua maisha yenu mnapanga vipi. Lakini kwa mimi kwa sasa hivi kidogo nitarudi nyumbani na kukaa, nitakuachieni chumba.
Haya, tunashukuru.
Au sio? Karibuni ndani bwana.
Haya, asante.
Karibuni. Jisikieni huru. Tembeni. Karibuni. Karibuni. Kama nilivyokuambieni jamani, hiki ndio chumba changu. Nitakuacheni hapa, nitakaa. Ila tu mimi kesho tu asubuhi hapa nitakupitieni, twende tukahangaike. Au sio?
Nashukuru ndugu yangu. Unajua nini? Katika dunia ya sasa hivi kumpata mtu mwenye moyo kama wako ni ngumu sana. Yaani ni wachache sana wenye moyo kama wako. Sisi tunashukuru ndugu yangu.
Au sio? Ndio mjini hapa, usikonde wapi? Mbona bila mnyonge mnyonge? Poa, au sio ndugu zangu? Kesho asubuhi tunakupitia.
Tayari anti?
Ah, okay, tayari.
Eh.
Okay.
Hapo inang'aa kabisa wewe.
Nimeona.
Kule mchaka mchaka wa leo kule. Yaani usipokuwa na pumzi yani una float. Nilikuwa najua kirahisi rahisi tu vile.
Oh.
Kweli ile ya mjini ndugu yangu.
Lakini mbali yote acha anti yangu. Unajua yule mtu itagalo nzuri sana yule.
Ah, poa. Sasa wewe ulikuwa unalemba lemba nini? Umeona hapo sasa. Kila siku unaambia bwana tutimbe, tutimbe. Sijui kufanya oh, sijui nitafikia wapi. Si umeona? Eh, nini bwana?
Wewe sasa usikii kirahisi rahisi lakini wewe. Yaani ndio vyombo sisi tu hapa mpaka asubuhi tunaongea tu hapa.
Hilo la maana hilo.
Unaona neno.
Angalia membaga maji tutakutala vipi sasa?
Sasa meja si uchukue tambara rafiki yangu uje ufute hapo.
Sasa nini bwana?
Sasa hapo si unafuta tu hata kwa mikono bwana.
Kwa hiyo haya nasi tulale baba.
Wewe ukitaka mambo kushine. Nyumbani kwenu.
Haya bwana.
Mambo vipi? Umekuja kukosha gani na leo?
Hapana, sija kuosha leo.
Umekuja kufanya leo tembea tu?
Leo nimekuja kutembelea.
Karibu tupo. Niambie.
Wapi? Nimekuletea zawadi.
Zawadi? Zawadi gani? Mbona nitisha?
Sijali.
Asante sana.
Sijali.
Asante sana.
Vipi nipeleke nyumbani?
Kesho gari nitakungalishia, kesho na mimi kesho nitakupa ofa.
Haina shida. Haya.
Haya, asante sana. Haya, kwa heri bwana. Meja. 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 Pole.
Oya. Sasa mimi na wacheni bwana, na yule sister bwana kumosha gari yake bwana, mbona mwa asubuhi.
Ah, yule dada wa jana.
Jana kabisa anaachia hela bwana, kabidi ni mwa ile kumosha gari yake.
Poa bwana, sisi tunamalizia kwanza usingizi. Au unasemaje Saki?
Hivyo hivyo.
Sema muda si mrefu mwanangu tutakuja huko huko.
Choka lakini
Sasa utafanyaje ndugu yangu, na tushasema nano miharage.
Poa baadaye.
Anza mimi lakini. Wacha nianze mimi ndugu yangu. Wacha mimi bwana, tutakosa wote bwana. Sikia. Wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyokuwa muuni bwana. Naanza mimi bwana, mbona unaleta kuleta tamaa bwana.
Sikia, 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 sikia. Unanipa mimi na unampa huyu.
Sitaki hapana.
Tulia.
Tulia.